Na hata kuzidi kutushindania katika maisha yetu. Tunawakaribisha sana katika reflection yetu ya siku hii ya Jumatano. Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, twalisifu na kulienzi jina lako takatifu, tukisema wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ni asante sababu unatupenda na upendo ulio mkuu, na ndiposa ukatupea wakati huu na fursa hii ya kulisikia neno lako. Tunapolinena Mwenyezi Mungu, tunaomba uweze kutunenea kila mmoja wetu, ukitutia moyo, sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini. Tutasoma katika kitabu cha Habakuki mlango wa 3 kuanzia 17 hadi 19. Habakuki 3:17 hadi 19. Maana mtini hautachanua maua, wala mizabibu hamtakuwa na matunda. Taabu ya mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini mtamfurahia Bwana, mtamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kurungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Habakuki kiliandikwa wakati kulikuwa huyu mtumishi wake Mwenyezi Mungu Habakuki alikuwa na maswali mengi sana. Alikuwa anataabika kutokana na yale alikuwa akiona yakifanyika. Kulikuwa ni wakati kulikuwa na dying world, kulikuwa ni wakati mambo ya kuvuja moyo yalikuwa yakifanyika. Na Habakuki akawa na wakati wa kuwa na maswali. Tunaona kitabu hiki kikianza, Habakuki anaanza kwa kuwa na maswali, anamuuliza Mwenyezi Mungu, ni kwa muda gani na ni kwa nini mambo yale yalikuwa yakitendeka. Na wakati ninapowaza kuhusu hiki kitabu chake Habakuki, kuna mambo ambayo tunaweza yaona hapa. Habakuki alianza akiwa na maswali, lakini kumalizia kwake alimaliza akiwa na confidence katika Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo siku ya leo mpendwa, nataka tunene kuhusu confidence in times of crisis, kuwa na uhakika hata wakati wa mambo magumu. Katika mistari ambayo tumesoma, tunaona Habakuki akitaja mambo ambayo ni magumu sana, sababu anasema mashamba yanaweza kuwa hayatoi chakula, anasema mizabibu inaweza kuwa haina matunda, anasema katika zizi kunaweza kuwa hakuna kundi la ng'ombe, lakini anasema licha hayo yote nitamfurahia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mpendwa, wakati tumepatana na changamoto katika maisha kama zenye tunapatana nazo wakati huu wa COVID-19, jambo la kwanza tunaweza jifunza kutokana na andiko hili ni ya kuwa take it to God in prayer. Wakati mambo yamekuwa ni magumu sana katika maisha yako, unaona ni kana kwamba uko na maswali mengi kuliko majibu, ni wakati mzuri wa kupeleka hayo maswali yote na malalamishi yake kwa Mwenyezi Mungu. Katika wimbo Yesu Kwetu ni Rafiki, huwa tunahimizwa, una shaka, una taabu zote, peleka kwake Mwenyezi Mungu kwa maombi. Wakati tunapoenenda mbele za Mungu na maombi, ni ya kuwa tunaamini Mungu ndiye ana control mambo yote. Mungu ako na kusudio na mpango mzuri kwetu. Kwa hivyo mpendwa, wacha tuweke tumaini letu lote kwa Mwenyezi Mungu. Wakati tunapoenenda mbele za Mungu na maombi, ni ile kutafakari na kukiri ya kuwa sisi hatuna nguvu, lakini Mungu ako na nguvu. Na wakati tunapoenenda mbele za Mwenyezi Mungu na njia ya maombi, ni kuwa we surrender all to the ever living God. Na katika Wafilipi 4 mstari wa 6, ukisoma mstari wa 6, andiko la Mungu linatueleza usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno Kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mwenyezi Mungu. Wakati kama huu sio wakati wa kuuliza maswali, wakati kama huu sio wakati wa manunguniko, wakati kama huu sio wakati wa kulaumiana, ni wakati wa kuenenda mbele zake Mwenyezi Mungu katika njia ya maombi. Kwa hivyo ndugu mpendwa, Mungu atusaidie na atuwezeshe tukaweza kumkaribia sana wakati huu kwa njia hiyo ya maombi. Wakati umepatwa na uoga, wakati umepatwa na all kinds of difficulties, it is time to go to God in prayer. Jambo la pili ambalo tunajifunza ni ya kuwa ni vizuri kumgoja Mwenyezi Mungu kwa subira. Wakati mambo yanakaa ni kana kwamba yanakawia kutendeka, umeomba, unaona mambo na majibu ya maombi yako ni kama imekawia. Kumbuka ni vizuri kugoja ukiwa na subira. Katika Habakuki 2 mstari wa 3 inatuhimiza, ijapo kawia igoje, kwa kuwa haina budi kuja. Kwa hivyo ile ahadi ya Mungu umegojea, ile ahadi ambayo umegojea itimizwe katika maisha yako, kumbuka ya kuwa ijapo kawia igoje. Kwa hivyo ndugu mpendwa, nataka nikuhimize, ni vizuri kuwa na subira tunapogoja ahadi zake Mwenyezi Mungu zitimizwe. Hata wakati kama huu, ahadi ya Mungu ni kuwa atatuokoa kutokana na changamoto zenye tuko nazo. Haijalishi itakaa muda gani, tunaweza sema kama Habakuki, tutamsifu na kumshukuru Mungu, sababu hata ijapo kawia, kusema ukweli itatendeka. Kwa hivyo ni kukuhimiza tu mpendwa, ya kuwa just fix your eyes on Jesus. Wakati wa magumu kama haya, macho yako yasitoke kwake Mwenyezi Mungu. Ngoja Mwenyezi Mungu bila kuwa na shaka. Wakati mwingine hatuwezi elewa mambo yanafanyika kwa nini, lakini ni vizuri tuwe na subira tunapomgoja Bwana akatenda jambo. Even in times of loss, let us rejoice in the ever-living God. Mpendwa, jambo la tatu, funzo la tatu ambalo tunaweza jifunza ni mambo ya kuwa na imani. Katika Habakuki 2 mstari wa 4 tunapata neno ambalo huwa linakuwa quoted now and then, ambalo linatuhimiza ya kuwa mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kwa hivyo ndugu mpendwa, kuwa na imani ni kuamini ya kuwa Mungu ako na uwezo wa kukutia nguvu hata wakati unaona hauna nguvu. Ni wakati tutoe macho yetu kutoka kwa shida zetu na changamoto zetu na tumwangalie Mungu ambaye ako na nguvu. Wakati tumepatana na challenges, ni wakati wetu wa kuweka imani yetu kwa Mungu. Hata wakati ulio mgumu sana, tuweke imani yetu kwa Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu ametuahidia ya kuwa atatupa nguvu na hata atatupa ujasiri hata wakati mgumu kama huu tunaopitia. Wakati tumeweka imani yetu kwa Mungu ni kukiri ya kuwa Mungu atadhihirisha ushindi wake dhidi ya changamoto zetu zote. Haijalishi kama ni coronavirus, haijalishi kama ni biashara, haijalishi kama ni kazi ambayo umeachishwa ama haiendelei vizuri, ama ni shida gani unayopatana nayo, tunajua ya kuwa dakika ya mwisho ushindi wake Mwenyezi Mungu utaonekana. Hatuwezi ona, saa zingine tunaweza kuwa tunaangalia na hatuoni chenye Bwana anatenda, na saa zingine hatutaelewa chenye Mungu atafanya, lakini tuko na hakika ya kuwa God is in control and he will do what is right. When nothing seems to make sense, when troubles seem more than you can bear, just remember that it is God who gives us strength. Kwa hivyo tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu hata wakati kama huu, ili tukaweza kustahimili yote. Mungu ako na nguvu ambayo haina kifani, na yeye mwenyewe Ndiye anayeongoza mambo yote ya dunia hii. He controls everything that happens in this world. So ndugu mpendwa, nataka nikuhimize ya kuwa siku ya leo, wakati unapopatana na changamoto katika maisha, kumbuka mambo haya matatu. Jambo la kwanza, mjulishe Mungu mahitaji yako yote kwa maombi. And our God is faithful, huwa anajibu maombi. Jambo la pili, ngoja ukiwa na subira, usikuwe na shaka, sababu aliyeahidi atatimiza. Na jambo la tatu ni kuwa na imani, sababu Mungu anapendezwa na aliye na imani, na ambao ni watakatifu wataishi kwa imani yao. Mwenyezi Mungu atubariki tunapozidi kumtumainia. Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, wewe ni kimbilio letu na wewe ni msaada wetu. Wakati mwingine tunakuwa hatuna nguvu, lakini wewe tunajua ni mwenye nguvu kila wakati. Hata wakati kama huu mgumu katika ulimwengu mzima na hata katika nchi yetu ya Kenya, tunakiri ya kuwa bado wewe ni Bwana na bado wewe ni mshindi. Baba mwenye rehema zote, twajiweka mikononi mwako. Sisi wote kama waumini wa Emmanuel Teachers Parish tunazidi kuomba hata tukiwa manyumbani. Baba Mwenyezi, utukumbuke na utubariki, sababu wewe ni mwaminifu. Kuna wengine wanaoteseka, Baba Mwenyezi, wakumbuke na washindanie, watie nguvu. Hata wakati mambo yote yanaonekana kuwa hopeless, sisi hatutakuwa hopeless, tutasimama kwako, sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Ni asante Mungu wetu sababu ya president wa nchi yetu ya Kenya, wakati anapoongoza serikali yote kupambana na hali ya COVID-19, tunamwombea hekima, ujasiri na hata uongozi wako katika maisha yake. Ni asante Baba Mwenyezi sababu ya Wakenya wote, tunapozidi kutii yale tunayoelezwa tufanye, tunaomba nawe Mungu Mwenyezi ukashuka na ukatusaidia, sababu tuakilia kuwa msaada wetu watoka kwako na kwako peke yake. Ni asante Baba Mwenyezi sababu ya kila mpendo anayetazama. Baba Mwenyezi, mkumbuke na umbariki. Na zaidi ya yote kumbuka kanisa hili letu, ututende mema sababu wewe ni mwaminifu. Pokea sifa na utukufu sababu hakuna mwingine kama wewe. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Bwana wabariki na watende mema.